Wa. Manze guys, ni kunoma manze. Mi naomba mtu ako na kazi anipee kazi manze. Hiyo kisanga imetuma nivutwe kazi penye nilikuwa nafanya kazi. Sasa sina kazi manze. Sasa nimekuja hapa kwa hii site ya hii mjengo. Nione kama nitapewa kazi kesho asubuhi niingie kazi hapa manze. We. Mimi vile nimeona sijawahi ona hivyo wazee. Lakini kila kitu na wakati wake na kila kitu inapitaga. So mtu yote ako na kazi tu, mi naomba tu anipee kazi. Naomba tu kazi. Mi sahii sina kazi. Manze penye nilikuwa nategemea hiyo dhigidhigi imetuma bosi wangu amenipea stop. Ameniambia nisiende kazi kesho. So mi imebidi nikuje hapa mjengo nitafute mjengo manze. Mimi hata nashindwa sana nitafanya nini. Guys, nashindwa nitafanya nini manze. Kumekuwa kugumu. Kama uko na kakazi hapo kaka hoteli, kakazi kokote tu kale kenye unaweza itia Safara Gathimiti akuje afanye manze. Mimi nitafurahi sana manze. Sasa siko vizuri manze. Na ukitaka kunipigia simu namba yangu ni 0758892706. Ukiwa na kakazi unaweza niita manze. Sasa niko kwa mjengo, ni usiku manze. Sasa ni usiku. Ni usiku penye nilikuwa nategemea kazi man, nimevutwa. Sasa mimi nawaambia ni kunoma, ni kunoma zaidi ya noma manze. Yoyote ako na kazi tu, mimi nataka tu kazi yoyote ya kufanya, either ni ya hoteli. Yoyote na watch clip tu, mnionee huruma manze. Na nitafurahi sana manze. Mimi Kenya nawaomba tu mafans. Sina kazi, nimefutwa kazi penye nilikuwa. Mungu tu anihurumie manze, lakini kila kitu inakuwa na reason yake. Sasa mimi hata sijui nitakuwa natoa wapi ganji, sijui nitakuwa natoa wapi do manze. Nimefutwa kazi wana. Sijalipa hao. Pesa yenye nilikuwa nao nilikuwa nimetumia. Oi. Sasa nitafanya aje? Watu wanisaidie tu. Kama unaona unasikia kilio ya boy child, nisaidieni man. Kesho sasa nitakuja hapa kwa hii mjengo manze asubuhi. Nimeongea na foreman. But through kila kitu inakuwa na reason yake. Mimi nawaomba tu watu wa usaidizi mwema mwenye ana watch hii clip manze. Asikie kilio ya Safara Gathimiti manze. Mimi naomba kazi. Naomba job tu, naomba job tu. Naomba job. Sina do. Maisha imekuwa ngumu manze tangu tuachane. Sasa nimelemewa manze. Why? Hiyo kisanga imetuma niende pale kwa kazi nikavutwa kazi. Nimevutwa kazi, nimeambiwa ni hakuna kazi. Hiyo vile ulifanya tabia mbaya, sasa kazi nimesimamishwa. But I through hakuna noma. Mimi Kenya naomba tu wasee, naomba tu wasee, nawaomba tu. Nawaomba nikiwa nimenyenyekea, nawaomba tu nikiwa nimenyenyekea tu mbele za Mungu tu wasee. Kenya nawaomba mtu ani connect na kazi. Kazi yoyote nitafanya, either ni kazi ya nyumba, either ni kazi ya kupika, either ni kazi ya kuchoma mahindi, mimi nitafanya. Any can do manze. Na sikuwahi fikiria nitafika place kama hii ya kukuwa single man. Sasa mimi ni single man, but uzuri watoto watabaki kuwa wagathimiti. Sasa mimi niko huku. Sasa hata sina amani. Sasa unaona nimekuja kutafuta kamjengo hapa. Ama hata mwenye anaweza ni connect na kazi za Dubai niende Dubai, naweza furahi sana manzi. Naweza feel appreciated manzi. So mimi Kenya naomba mafans. Mtu anapenda Safara Gathimiti manzi. Mimi nimevutwa kazi. Naomba tu kazi yoyote, mniandike tu kazi yoyote mahali utasikia tu kazi. We ni inform na Mungu atawabariki sana manzi. Msifurahi nikilala njaa, msifurahi nikilala njaa manzi. Sasa ni kunoma, sasa sina ene. Sasa sina ene. Na penye nilikuwa nategemea kazi, penye nilikuwa nimeandikwa kazi, nimestopishwa. Ndio hiyo kisanga ya jana nimestopishwa. So nasikia vibaya guys. Good night ni manzi. Na mwenye atasikia kazi mahali manzi. Naomba tu mniconnect na mahali pako na kazi. Hiyo tu ndio maombi yangu. Good night guys.